Mniite Mr. Robert Makokha Wangokho, rais wa bunge la mwananchi la Nakuru County. Na hii ni sauti ya rais. Mimi nasema hivi kama rais wa wananchi wa Nakuru. Rais kama William Samoei Ruto, unaweza aje kuulizwa maswali rais, na wewe tena unahepa hiyo maswali? Unajua being honest ni kitu muhimu sana, na hakuna kitu kizuri kama mwananchi wa chini kukuona unaulizwa swali ya class nursery na ujibu tu vile inatakikana, kuliko kuanza kwenda pembeni, kuanza kwenda pembeni. Ati jamaa wewe unaulizwa ya kwamba unaona aje kazi yenye maaskari wamefanya kwa demonstrators. Ati rais wenu mzima anasema policemen have done a perfect job. Which perfect job? The perfect job of killing the innocent civilians. The perfect job of killing, shooting to kill the unarmed civilians with a bottle of water in their hands. Eti jamaa anaulizwa, kijana ambaye alipigwa marisasi 8 kwa mgongo, unaambia nini familia yake? What do you have to tell the mother of that boy? Eti jamaa anatuambia ya kwamba by the way, huyo kijana alikufa ama mnasema aje? Ako. Look at this man.
Alikufa.
This is the man who is utilizing our hard-earned money in the wrong way. Being asked a very crucial question about the citizens he leads. Lakini hata hana information. If the president do not have the information whether the boy who was shot 7 times is still alive or dead, how can he have the information about the intelligence of the safety of the country of Kenya? Huyu ndio mnatarajia angejua kama Gen Z walikuwa wanapanga maandamano ya amani ama hapana, kama yeye hajui mtu mwenye alipigwa risasi kama alikufa ama hapana.
Hiyo maneno walipanga.
Rais wenu eti anasema ya kwamba eti anasapoti tena sana sana eti askari watumie nguo za civilian kudili na watu. Mtu akivaa nguo ya civilian na ako na uniform, ina maana ako na hidden agenda.
Huo ni kinyonga.
Kama umenisummon nimekosa kuja, vaa uniform nikujie kwa nyumba, majirani wajue ni wewe ni askari unanikujia.
Wewe ni kinyonga wewe.
Sasa rais anasema ya kwamba eti maaskari hawana shida, bora wako na ID wavae civilian.
Shindwe wewe.
Ukivaa civilian unamaanisha unapanga kufanya mambo ambayo ni maovu.
Hawa na ndio wewe ndio umekuwa.
Mna abduct former legislator Bwana Keter.
Wewe ni mkora.
Keter ni mtu ambaye amesimama na Wakalenjin akiwapigania na hapendi kubembelezwa ama kununuliwa na pesa nane na uongozi wowote. Alikairi amri ya Uhuru wakiwa na Ruto. Alikairi amri ya Ruto. Wakalenjin wakaenda against Ruto, wakanominate huyo kijana kwa tiketi ya UDA. Mliona ama hapana? Akapewa ticket. Ruto alimnyang'anya ticket kwa sababu Ruto ni wale ambao viongozi wanataka kukaa na mtu ambaye ni mjinga, wanamkojolea kichwa, wakisema kitu wanapiga makofi.
Eh, ndio.
Alfred Keter sio mmoja wao. Alfred Keter ndio Bobi Wine wa Uganda. Alfred Keter ndio Babu Owino wa wapi? Wa Kenya. Alfred Keter ndio Robert Makokha Wangokho wa bunge la mwananchi la Nakuru. Bunge oye!
Oi.
Bunge power!
Ah.
Sasa sisi tunangoja wewe utuambie ya kwamba housing levy tumetupa mbali. Sisi tunangoja utuambie ya kwamba vile ulituambia au mabibi wa prime minister, mabibi wa deputy president, mabibi wa president, maofisi zao na hao wafanyikazi 20 20 wameandikiwa. Tunataka hizo ofisi zifungwe mara moja, na hiyo pesa ilipe walimu, iandike walimu 46,000 teachers. Uache kutuambia ya kwamba eti kwa sababu umepunguza budget, ati jamaa anasema ataomba trilioni 1, ati mpende msipende, ati mtaona the consequences. Tunataka wewe ukate your travel allowance.
Hivyo kano.
Hiyo ofisi ya State House imepewa 9.